Ambazo zimetujumuisha hapa leo zinazoitwa Humanitarian Awards. Awards za Humanitarian Awards ni awards ambazo zimelenga kutambua ubinadamu ambao unafanywa na watu mbalimbali kwenye jamii ambao wanastahili kutambulika ili kuendelea kuchochea juhudi za kibinadamu kwenye jamii yetu. Awards hizi tumezianzisha kutokana na kilichochochea uanzishwaji wa tuzo zetu. Kwa nini nasema kilichochochea uanzishwaji wa tuzo zetu? Taasisi hii imeanzishwa au imejengwa kutokana na mwenendo ambao alipitia mwenyekiti wa taasisi hii, na tuliona ubinadamu ambao ulifanywa na watu mbalimbali dhidi yake. Ubinadamu huu unaoongelea ni upi? Kwenye sekta ya afya kumekuwa kuna watu wanafanya vitu mbalimbali vya kibinadamu, lakini wakati wake tuliuona kwa kiasi kikubwa na tumezidi kuuona. Ubinadamu huu unafanywa na watu gani? Tuzo hizi zimelenga kutambua professionals, wataalamu mbalimbali kwenye sekta ya afya, lakini imelenga kutambua sekta mbalimbali, imelenga kutambua taasisi mbalimbali ambazo zipo na leo tutakuwa nazo hapa tutazielezea, lakini pia kutambua watu mbalimbali ambao wanafanya initiatives au vitu mbalimbali ambavyo vinalenga kupromote ubinadamu. Kwa hiyo tuzo za Humanitarian Awards ni tuzo ambazo zinatambua watu wanaoweka juhudi kwenye jamii yetu kuwagusa watu wengine, wanaofanya masuala ya kibinadamu kwa niaba ya watu wengine. Kwa mfano, nimekuja hapa kukuelezea pia kuhusiana na taasisi yetu na inachokifanya. Taasisi yetu ina programs mbalimbali, lakini moja kati ya kitu ilichofanya ilizindua tarehe 10 Disemba, ilizindua programu yake maalum ambayo ilikuwa ni fundraising for kidney. Ilikuwa inalenga kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo ya figo, na tulifanikiwa kukusanya kiasi kikubwa tu cha fedha kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Nje ya kutambua wataalamu na kutambua taasisi, tutambue na hao wadau ambao wametushika mkono. Kwa hiyo leo hii hizi Humanitarian Awards zinaitumia siku hii, zinaitumia kama fursa ya kuuona huo binadamu wao na kuuona kwa vitendo kwa kuchukua nafasi ya kuwapa tuzo maalum. Kwa hiyo tutatoa tuzo maalum kwao, lakini nje ya kutoa tuzo maalum tutatoa na medali pia ambazo nazo kwa namna nyingine pia ni tuzo, tutazitoa kwa wauguzi wa hospitali yetu ya taifa. Kwa hiyo ningependa itambulike rasmi kwamba lengo la tuzo hizi za Humanitarian Awards ni kutambua ubinadamu unaofanywa na watu mbalimbali kwa lengo la kuwagusa watu wengine. Kwa mfano, kupitia programu yetu hiyo tuliweza kukusanya kiasi cha zaidi ya milioni 250 kama keshi, lakini tumekusanya vifaa vyenye thamani zaidi ya milioni 600 kama vifaa. Hii yote imefanywa na watu, imefanywa na Watanzania pamoja na hawa wadau, na tumeweza kugusa, tumeweza kuwasaidia. Mpaka sasa tumesajili watu zaidi ya 462 ambao wana matatizo ya wana magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukizwa na ya kuambukizwa, NCDs, na hawa watu 462 kati ya hao watu 183 wana matatizo ya figo. Tumewasajili na tunawasaidia kupitia hospitali mbalimbali nchini. Tumeanza na hospitali za hapa Dar es Salaam, lakini pia tuko na mikoani, tunashirikiana na hospitali mbalimbali. Kwa mfano Tabora kule tuko na kituo cha Malolo, hospitali ya Malolo, lakini Njombe tuko na kituo cha Afya Check, Sengerema pia tuko na kituo cha Sengerema, lakini Iringa pia tuko na Afya Check, na Mbeya tuko na Afya Check, Iringa, Tabora, Mwanza tuko na Bugando, lakini hapa Dar es Salaam tupo na Mwananyamala hospitali, tupo na Muhimbili, tupo na Amana na tupo na vituo vingine vya binafsi ambavyo tunawasaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo tumetumia fedha hizi ambazo zimewezeshwa na Watanzania kuwagusa Watanzania wenzetu, na huo ulikuwa ni ubinadamu uliofanywa na nyinyi. Lakini ukiachana na hizo fedha, na hivyo vituo tunavyoshirikiana navyo kwa karibu, tumekuwa na ushirika mkubwa sana wa madaktari kwa kiwango ambacho tumeshindwa kukiona kwamba ni kitu cha kawaida. Hapa mbele yenu kuna madaktari mbalimbali. Amekaa hapa Mheshimiwa Dr. Ellen Senkoro ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Muhimbili, lakini pia ni CEO wa taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation. Tumeona mchango wake mkubwa sana kwenye kuhakikisha initiatives mbalimbali za afya kwenye nchi yetu zinafanikiwa. Kwa hiyo tupo naye hapa moja kama CEO wa Mkapa Foundation, lakini mbili tupo naye kama mwenyekiti wa bodi ya Muhimbili. Lakini leo ningependa zaidi kumzungumzia kama CEO wa Mkapa Foundation kwa sababu tupo hapa kutokana na initiatives ambazo Mkapa Foundation wamekuwa wakizifanya. Lakini apart from hapo tupo na Dr. Mohamed Janabi ambaye ni mkurugenzi wa hospitali hii ya Muhimbili, ambaye kama mnavyofahamu wakati tunaanzisha taasisi yetu ya Professor Jay Foundation alikuwa na mchango mkubwa sana. Ametusaidia sana kwenye setups mbalimbali, lakini hata presentation yake siku ile imetoa mwelekeo mkubwa sana kwa taasisi yetu. Kwa tupo na wageni mbalimbali, tupo na board member wetu wa taasisi, mmoja kati ya board members wetu ambaye ni Mheshimiwa Imani Kajula ambaye pia ni CEO wa Simba Sports Club. Kwa amekaa hapa mbele kama board member wa taasisi yetu, hajakaa hapa mbele kama CEO wa Simba, kwa sababu natambua uwepo wa Mheshimiwa CEO wa Yanga.
Kwa hiyo ningependa ifahamike hivyo kwamba yuko hapa tangu leo anatuwakilisha kama board member wa Professor Jay Foundation. Lakini apart from hapo pia tupo na najua kiprotokali alikuwa ashatambulishwa. Tupo na mgeni wa heshima, mgeni rasmi ambaye ametoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ambaye ndo amemwakilisha mgeni rasmi, na tupo na watu wa wizarani, tupo na section ya elimu ya afya kwa umma, na apart from hapo tupo na daktari Dr. Mgumi ambaye ni mkurugenzi wa department ya figo hapa Muhimbili, na tupo na wadau wetu wengi mbalimbali, na wote tutawatambua hapa mbele, watakuja kupokea tuzo. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa kila mmoja na tunaendelea kusisitiza kwamba hizi humanitarian awards zinawahusu watu wote waliofanya initiatives mbalimbali kuendelea kugusa maisha ya watu. Tuna stories nyingi ambazo zinaonesha ni kiasi gani madaktari wanapambana kwa level ambayo jamii ilikuwa haijaielewa. Sisi tuna scenarios za wagonjwa ambao inafika wakati tunachangishana na madaktari ili kuwasaidia wagonjwa. Profesa Janabi leo hii natamani watu wangefahamu ni namna gani anajitolea kwa kiasi kikubwa sana. Sisi kuna amounts ambazo tunalipa sisi na analipa Janabi. Alipi Janabi kama hospitali ya Muhimbili, alipi kama mkurugenzi, analipa individual kutoka kwenye nafsi yake. Na amekuwa akifanya hii kwa muda mrefu sana, na tuna mifano mingi na tuna baadhi ya watu hapa wanaweza wakaja wakaeleza. Tuna madaktari hapa ambao wengi wao wanafanya kazi extra, wanafika hatua mpaka ya kutoka hapa kwenda kuangalia wagonjwa nyumbani kuona wanaendeleaje. Hii yote ni humanitarian, ni vitu ambavyo vinafanywa ni vya kibinadamu. Kwa hiyo tumeidedicate sana siku hii maalum kwenu na kutambua ubinadamu wenu, taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali. Tunatambua uwepo wa wadau wetu wakubwa wengi walio support kwa namna nyingi. Tunatambua uwepo wa Young Africans kama wadau wetu wakubwa sana ambao wametusupport. Tunatambua uwepo wa NMB Bank kama wadau wetu wakubwa ambao wametusupport na wanaendelea kusupport. Tunatambua uwepo wa CRDB Bank kama wadau wetu wakubwa sana ambao wanatusupport na wanaendelea kusupport. Tunatambua uwepo wa Clouds Media Group kama official media partner ambaye tumekuwa naye na tutaendelea kuwa naye. Tunatambua uwepo wa Baraka Dialysis, kituo kikubwa cha afya hapa nchini kinachodeal na masuala ya dialysis ambacho tuko nacho. Tunatambua uwepo wa Lincoln Pharmaceuticals. Tunatambua uwepo wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama moja ya wadau ambao nao wanaendelea kusupport hizi initiatives. Lakini pia tunatambua uwepo wa lakini pia tunatambua uwepo wa wizara, wawakilishi wa wizara mbalimbali, Wizara ya Maji pia kuna uwakilishi wao. Tunatambua uwepo wa kampuni ya Excellent International, tunatambua uwepo wa SGA Security, tunatambua uwepo wa Dorcas Catering, tunatambua uwepo wa Ungo Domingo na uwepo wa taasisi ya kansa ya Genesis Initiative Foundation ambayo nayo tumejumuika nayo. Lakini tunatambua uwepo wa mashujaa mbalimbali ama survivors wa figo, tunatambua survivors wa kansa, tuko nao hapa wengi tu, na tunatambua watu mbalimbali ambao wamejitokeza. Ipo Gifted Art Foundation ambayo imewakilishwa na kaka yetu God Vincent Malisa, naye tuko naye hapa. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha nyote na tunapenda kuendelea kuambia kwamba tunathamini sana mchango wenu na tunaomba muendelee kushika mkono ili tuendelee kuwafikia Watanzania wote. Na kabla sijakaribisha session hii ya utoaji tuzo, ningependa kueleza kwa ufupi kitu gani kinaendelea kwenye taasisi yetu kwa sasa. Kwa sasa baada ya tarehe 10 Disemba tulifanya analysis mbalimbali. Leo ni inaelekea siku ya 66 hivi toka tu tumezindua taasisi yetu, lakini tulikama up na juhudi mbalimbali ambazo zimezaliwa na yalikuwa yanaendelea. Moja, tunakuja na program ya awareness ya kutoa elimu ya afya kwa umma, kuwaelezea watu kuhusiana na magonjwa ya NCDs. Na kwa nini tunakuja na programu hii? Tumefanya analysis fupi tu toka tumesajili watu ndio waambia watu 462 na watu 183 wenye matatizo ya figo. Tulipokea watu 6 ambao walikuwa kwenye hali mbaya, na watu hao 6 wote wameweza kupoteza maisha ndani ya muda mfupi. Lakini watu hao walikuja wakiwa kwenye last stage, walikuwa wamekuja wakiwa wameishiwa nguvu kabisa, wamekuja wakiwa kwenye hali mbaya kabisa. Tukagundua kwamba tukiwekeza kwenye awareness, kwenye watu kuelewa kuhusiana na matatizo ya figo, wakaelewa kuhusiana na NCDs na magonjwa mengineyo, itapunguza hali hii kuendelea kutokea, kwa sababu hata kama kuna health facilities nzuri kwenye taifa letu, kama hakuwezi kuwa na initiatives nzuri za awareness, bado utakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye jambo hilo la kutoa elimu hii kwa afya, tupo na Wizara ya Afya, tumekaa na vikao mbalimbali na Wizara ya Afya Na leo ndio maana tuko na mwakilishi wa Wizara ya Afya ambaye anatokea kwenye kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Tutazunguka kutoa elimu ya afya kupitia tour yetu ya mziki ambayo inaitwa Afya na Mziki. Afya na Mziki ni tour ambayo itahusisha wasanii mbalimbali kwenye taifa letu kuzunguka, madaktari mbalimbali tukiongozwa na daktari wetu Dr. Janabi, Professor Janabi ambaye ni mkuu wa hospitali hii. Tumekuwa tukiendelea kumuomba na tutaendelea kumuomba kushirikiana na sisi kwenye tour hiyo. Lakini kwenye tour hiyo pia tutazunguka na journalists mbalimbali, waandishi wa habari mbalimbali kuwaelezea watu, kuwapa watu elimu ya afya kwa umma. Lakini apart from kuwapa watu elimu ya afya kwa umma, tutafanya screening, tutafanya huduma ya upimaji, tutahakikisha watu wengi wanapima afya kadri iwezekanavyo. Hivi karibuni tutazindua mfumo maalum ambao utawapa Watanzania wenzetu ama wananchi uwezekano wa kudownload huo mfumo, kujiunga na huo mfumo na kukuta magonjwa mbalimbali ambayo utakuwa unapima mengi kwa bure unapima, then unakuwa una select pale hizo NCD zote, utapima saratani, utapima figo, utapima moyo, tutakuwekea chati ambayo unabidi upime magonjwa yote yale. Na at the end of the year ukiweza kuwa umepima magonjwa yote, kuna reward maalum ambayo tutakupa. Tutakutambua kama mtu ambaye unachukua hizi hatua kivitendo, yani tutakutambua kama mtu tofauti kwenye jamii. Professor Jay Foundation tutakutambua kama mtu ambaye anathamini juhudi zote zinazofanywa. Kwa hiyo tumeamua kuja na hiyo program ya awareness, tuna hiyo tour ya afya na muziki ambayo tutazunguka na tunazidi kukaribisha wadau waje waendelee kuzunguka na sisi, waje tuweke mipango sawa, tutazunguka pamoja kwenye hii program ambayo imelenga kugusa nchi nzima. Lakini apart from hiyo program ya awareness, tumekuja na program nyingine ambayo ni program ya nutrition. Kwenye taasisi yetu tumegundua umuhimu mkubwa sana wa kuungana mkono na Professor Janabi kwenye juhudi zake za kila siku za kuongelea faida za lishe sahihi. Kuna watu wengi ambao hawajapata knowledge ya kutosha kuhusiana na lishe, lakini tunaona huo ndio wajibu wetu unapoanzia kwenye kuhakikisha wanapata hiyo knowledge. Kwenye nutrition tunaandaa vitu mbalimbali, tunaandaa programs mbalimbali ikiwemo program ya Nutrition Festival ambayo itaenda kutoa elimu. Lakini apart from hapo tumefanya survey yetu nzuri tu kupitia kwa mwenyekiti wa taasisi yetu Bwana Joseph Haule ambaye yuko saizi under nutrition. Ni nutrition tension kubwa sana na imemsaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza carnitine ama sumu mwilini mwake. Kwa hiyo tumematch nutrition kwa kiasi kikubwa na kile alichokuwa amekizungumza profesa, na tumekiona kikiwa na matokeo makubwa sana. Kwa hiyo tunakuja na mikakati ambayo inatoka kwenye taasisi huku ndani inakuja kwa umma kwenu, ili kuona ni namna gani kama taifa tutafuata utaratibu sahihi wa lishe, na tuko na watu wa wizara pia wanaohusika na masuala ya nutrition ambao tunashirikiana nao kwa ukaribu zaidi, na tunaamini pia hii program ya nutrition tukiipa mapokeo mazuri itatusaidia sana, kwa sababu nutrition inagusa kila mtu, haijalishi mtu ana hali ngumu, anaumwa aumwi, lakini anastahili kuwa na nutrition, kwa sababu ndio nutrition ndio inayomuelekea, inayompelekea kubaki na hali hiyo nzuri ama kutokuwa na hali hiyo nzuri. Na apart from hiyo program ya nutrition, tumekuja pia na program nyingine ambayo ni program kubwa nayo ambayo inahusika na masuala hayo ya afya ya utambuzi. Wizara ya Afya ina programu yake ambayo inaitwa Nyumba kwa Nyumba. Imelenga kufika nyumba kwa nyumba, kupeleka community workers, lakini na sisi tuko nao vile vile, hatujakubali kubaki nyuma, tunashirikiana nao na tutahakikisha tunakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha nyumba kwa nyumba programu yao inavyoenda, na sisi kuna baadhi ya programu zetu zinaenda humo humo. Kuna magonjwa ambayo tunataka kuhakikisha yatapimwa kadri ambavyo programu yao itaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuja kwenu na vitu mbalimbali na tutaendelea kuwakaribisha kwenye events mbalimbali, na tunaomba ushirikiano wenu mkubwa sana, kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia wananchi. Lengo letu ni kuhakikisha tunakuwa na afya bora ili vitu vingi viendelee. Magonjwa mengi ni gharama sana kudili nayo, kuyatibu. Tumeona ambavyo figo ni tatizo kubwa sana na inatumia fedha nyingi sana kutibu. Lakini likewise saratani ama kansa ni tatizo kubwa sana, inatumia fedha nyingi kutibu. Ukija kwenye moyo pia ni tatizo kubwa sana na inatumia fedha nyingi kutibu. Lakini tuna option za kuepuka matatizo yote haya. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tutaepuka fedha nyingi sana kwenda kwenye matibabu, lakini pia kupoteza nguvu kazi, kupoteza muda na kuzidi kuongeza possibility ya watu kuwa productive. Kwa hiyo tunapenda kukaribisha watu wengi kuzidi kushirikiana na sisi. Tunapenda kutoa wito, kuzidi kuambia kwamba milango iko wazi, mzidi kuja, na napenda kutumia nafasi hii sasa rasmi kuzindua rasmi ama kufungua huu utaratibu wa kutoa hizi tuzo.
Na nashukuru sana kwa kila mtu aliyeweza kufika hapa, na ningependa tuanze kama ambavyo atawaelezea hapa MC wetu kwenye utaratibu wa tuzo.